Ambao wana nafasi, wana uwezo kidogo, haya maji sasa yaende yaingie ndani ya nyumba zenu. Tunataka kuona kina mama wa Chapulwa wanaamka asubuhi, wanaingia bafuni, wanafungua maji yanashuka kutoka juu, wanaoga. Chapulwa oye! Hata kama hatutafikia hapo, lakini fungua bomba, chota maji yako pale nje, ingia bafuni, oga. Ndio maendeleo, si ndio jamani? Wakati huo na umeme wako upo, ikifika jioni kama hivi unawasha, unaingia ndani, unaendelea na shughuli zako. Hiyo sisi kama serikali tutafanya. Kwa hiyo niwaombe na wananchi, nimeambiwa mradi huu unakamilika tarehe 30 mwezi unaokuja. Mwenyekiti upo? Hayo ni maelekezo, hiyo ni ahadi ya serikali. Ninataka uniambie ikifika hiyo tarehe kwamba maji yametoka au hayajatoka. Tunaelewana wanachapulwa? Tarehe 30 mwezi ujao tumeambiwa huko kwenye maeneo ya kuchotea maji, maji yatakuwa yanatoka. Ikifika hiyo tarehe hayajatoka, naomba mniambie, ili na sisi humu ndani ya serikali tuambiane tumekwama wapi. Lakini kabla hiyo tarehe haijafika, na sisi tutakuwa tumeshakaguana, tukaona mradi wetu unafikia wapi, ili tuhakikishe tumetekeleza hiyo ahadi kwa tarehe ambayo tumeiweka. Mimi nataka niwaambie, ikifika hiyo tarehe muandae ndoo muende kwenye DP mkachote maji. Meneja, si ndio? Amelikubalia. Kwa hiyo tunawekeana ahadi hapa na Mungu anasikia. Tarehe 30 mwezi wa 9 maji yatatoka kwenye magati yote. Lakini kwa spidi niliyoiona hapo, nina uhakika kwamba tutafika hapo. Mkuu wa gereza nimemwona hapa, nimesikia kwamba umekubali kuwatoa wafungwa wanasaidia kwenye kuchimba mitaro hii. Naomba tuendelee hivyo, mkuu wa gereza. Tuwatumie hawa wafungwa waweze kufanya kazi hiyo kwa spidi kubwa, na niwaomba muwalete wengi wa kutosha ili waweze kuchimba mtaro huu ukamilike ndani ya muda ambao sisi tunataka mradi ukamilike. Ibaki kazi moja ya kuhakikisha wanafunga huko kwenye hizo DP ili maji yaweze kutoka. Lakini sambamba na hayo, ndugu zangu wananchi wenzangu, niwaombe sana, tunakwenda kwenye uchaguzi. Wale wenye miaka 18 kwenda juu, najua tumeboresha na daftari la wapiga kura. Hapa tunazungumzia mradi wa maji wa bilioni nyingi, lakini tunazungumzia mradi wa umeme utakaokuja wa pesa nyingi. Anayeleta fedha hizi ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.